Kwenye haya magari jamani, abiria tunapokaa, hebu chunga abiria, usiwe msumbufu kwa mwenzio.
Mhm. Mhm.
Mimi ndio maana kwenye siti waga nauliza, huyu mwenye hii siti ya pembeni nani?
Mhm.
Sasa lazima tuepuke usumbufu. Wakati mwingine lazima safari iwe laini kidogo, iwe na story story mingi mingi.
Yes.
Hivi ushakaa na mtu yule ana yani sijui mtu tuseme ni mshamba wa mji. Yani wewe umekaa dirishani, yeye amekaa huko.
Mhm.
Ya unajua ile mtu anachungulia nje mpaka anakuja kwenye sehemu yako ya hii. Ambia ndugu yangu vipi? Ah, unamwambia ah, sawa.
Anafanya utalii wa ndani jamani.
Unamwambia basi sikia, njoo kaa huku.
Mhm.
Eh.
Anakaa. Lakini kaa mara kashika na siti yako. Mara anachungulia. Nikamwambia ndugu yangu nini shida? Unajua hii sasa inakuwa ni kero eh?
Kuna watu wapo hivyo tu by nature.
Ni usumbufu.
Usumbufu.
Na yeye anajiona kwamba yupo sawa kwa kile anachokifanya.
Usumbufu,
Hawezi kuwa sawa mtu kama huyu.
Hivi uje kupanda gari hata tu daladala, labda umetoka mjini mpaka labda pa Kisongo, unakutana na abiria, yaani anaona kwamba ana uwezo, yani yupo huru kufanya chochote.
Mm.
Anafungulia movie kwenye simu yake, anika sauti inayokuwa inakera wengine, alafu jaribu sasa kumwambia kwamba at least punguza sauti kidogo, au basi chomeka hata earphone, ni wewe mwenyewe we.
punguza kidogo, ni umeharibu. Bora hata usingemwambia.
Afu usikute akutane na sehemu ambapo panachekesha kwenye hiyo movie.
Sigari za
Utajuta.
Muda mwingine wanakuwa wanaangalia ambazo hazina maadili mazuri, na kwenye gari kule wako watu waiji tofauti, yaani mpaka unakuwa unaona aibu wewe ambao umekaa naye pale, na yeye anakuwa yuko fresh, yani
Mm.
yuko comfortable.
comfortable.
Yeah.
Alafu kuna mwingine sasa unakuta amepanda na kiredio kawasha mziki wake.